Wa Msasa Online. Hiyo ndo Jwaneng Galaxy wanaondoka katika dimba la Mkapa mara baada ya kuicharaza Simba mabao 3-1. Na sasa hivi ndipo wanaondoka kama ambavyo wanaona msafara wa basi lao hapa wakiwa tayari wanaondoka katika uwanja huu wa Mkapa. Baadhi ya mashabiki wanajaribu kuangalia namna ambavyo wanaondoka na kama ambavyo wanaona basi mambo yanakuwa hivyo. Hao ndio Jwaneng Galaxy wakiondoka mara baada ya kuwapa kipigo kitakatifu klabu ya Simba, na ndivyo ambavyo wameondoka katika uwanja huu hapa wa Mkapa. Na mtazamaji wa Msasa Online kutoka katika dimba la Mkapa Dar es Salaam, hawa ni baadhi ya mashabiki wa klabu ya Simba wakiwa pembeni ya gari ama basi la Simba, ambapo wachezaji muda si mrefu wanakuwa wakiondoka katika dimba hili. Wao wanalalamika, wanasema kwa nini timu imepoteza mchezo? Walishinda kule Botswana, lakini hapa wameweza kupoteza mchezo. Na huyu ni miongoni mwa mashabiki, ana huzuni kweli kweli kama ambavyo wanamtazama. Bana, habari yako bwana?
Salama bwana.
Pole sana, naona umenyongea kweli kweli.
Asante. Nimenyongea kwa sababu kocha, kwanza kocha kwa sababu vigezo vimeshindwa kukizi, hajaweza kukaa kwenye benchi la ufundi. Ila mimi ninavyosema mimi kwa sababu kama kuanzia namba atakiwa kwamba nini Kennedy Wilson Juma acheze, wao wasicheze. Lakini kwa maana hiyo leo wametukosea sana kwa sababu wamecheza wamedharau na kusema kwamba kule tumepata magoli mawili ugenini. Leo hii tunakuja kupigwa 3-1. Nafasi tumepata tumeshindwa kucheza. Kuanzia Peter Banda astahili kuvaa ile namba ile. Anatakiwa avae mtu mwingine. Anatakiwa wachezaji wa Kongo ambao waliokuwepo au pia waanze kuperform taratibu taratibu. Sisi tumechoka, tumeshindwa kufanya kazi tupate hela, lakini leo hii tumekuja uwanjani kwa sababu ya nini? Tuje tuangalie mpira. Lakini leo hii wanatuchezesha wachezaji ambao sio stahili. Nafasi wanapata hawachezi vizuri, hawazitumii. Benchi la ufundi lifumuliwe lote, na baadhi ya wachezaji wapya wacheze wa zamani wapya wapumzike kidogo, ila kwenye uchezaji tumepigwa. Uongozi uvunjwe. Huyo kocha msaidizi aliyotoka kule amekuja kukaa hapa, yeye alikuwa na timu ndogo, leo anakuja kukaa hapa, anakuja kufanya nini benchi, anakuja kushinda kufanya mabadiliko leo hii. Naongea kwa hasira kwa sababu nimepoteza muda wangu leo mpaka nakaa hapa. Kocha anastahili, Didier Gomes yuko vizuri, lakini msaidizi wake ameshindwa kutengeneza mechi. Leo hizi tunateseka. Ombi langu benchi la ufundi lifumuliwe, la sivyo hata kama tutakapoenda shirikisho huko tutapigwa. Maana kuna AS Vita, kuna TP Mazembe, tutapigwa kwa staili hii.
Leo tunakuja kufungwa tatu, si tuna miaka mingapi hatujafungwa uwanjani kwetu hapa?
Simba hajawahi kupoteza muda mrefu kweli kweli.
Leo tunakuja kupigwa comeback. Tunaongoza sisi, yani mechi tunakuja tunaongoza, tunachomolewa la kwanza, la pili, la tatu. Si nafikiri yani tunaongea nini tena?
Kwa hiyo shida zaidi unahisi ni kitu gani ambacho?
Shida wachezaji hawajitumi.
Hawajitumi.
Sio kocha, unaweza kusema kocha lakini timu haijitumi.